Naam, karibu katika kipindi cha pili Mizizi ya Habari. Shukran kwa kuzidi kuambatana nasi. Hatimaye mwenda zake Abel Mugenda amepumzishwa siku ya leo nyumbani kwake Thogoto, kaunti ya Kiambu. Jamaa marafiki walifika kwa wingi kumpa mkono buriani. Profesa Abel Mugenda alifariki akiwa na umri wa miaka 66. Mugenda atakumbukwa kwa kuwa karimu, mwenye utu na vilevile katika juhudi zake za kujulikana katika vyuo vikuu tajika hapa nchini.
Kijiji cha Thogoto, eneo la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu, jamaa na marafiki wa aliyekuwa profesa wa takwimu na utafiti katika chuo kikuu cha USIU walikusanyika
Thank you and God bless.
Use a few minutes
pamoja kumpa heshima ya mwisho katika taasisi ya mafunzo ya walimu iliyoko Thogoto.
by nation of
Viongozi tajika kutoka serikalini wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto, Waziri wa Masomo nchini Daktari Amina Mohamed na Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ni miongoni mwa watu ambao waliohudhuria sherehe ya maziko ya Abel Mugenda. Akiwahutubia waombolezi, Naibu Rais William Ruto alitoa hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta na kumtaja mwenda zake kama mtu aliyekuwa mcheshi na ambaye amesaidia vijana nchini kupitia ujuzi wake wa uandishi.
The only true God, and Jesus Christ whom you have sent. And they have kept your word. Now they know that everything that you have given me.
We mourn and I read, we mourn the loss of Professor Abel Gitau Mugenda, a great scholar who imparted our young people with great knowledge on research methods through his teachings and published works. Professor Abel Mugenda's death has robbed us of a renowned researcher, a prolific intellectual, a gifted administrator, a mentor, and you will all agree with me, one of Kenya's greatest scholars. His brilliance raised him from humble beginnings to the pinnacle of scholarly distinction.
Mmiminiko wa watu katika mazishi hayo ilidhihirisha wazi kuwa alikuwa kipenzi cha wengi. Hofu, majonzi ndiyo yaliyosheheni katika kijiji cha Thogoto, huku jamaa na marafiki wakikusanyika pamoja ili kumpa mkono wa buriani Profesa Abel Mugenda aliyekuwa msomi, mtafiti na mwandishi. Profesa Mugenda hadi kufa kwake alikuwa profesa wa takwimu katika chuo kikuu cha USIU. Nchemio Kiboi,